Nipashe Info du Grand Lac. Bongo hayamalizaka vita, Bongo tasumbua population bure. Mi nasema tu kama balimiambia biko Rugezi, bamipe video bila provisoire 60 morts 34 mateka di Burundi. Na kama mnataka mi nitamipa precision ya kumipatia mavideo ya mateka yoi. Mwache bongo, mwache bongo, vita itamalizika na bongo moshere. Kuna kazi ya kudanganya bandugu yenu. Mwende tena, mwende tena mpate ingine kia mtema kuni. Ndio tunachoka na bongo wenu, tunachoka na bongo wenu.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo huko ni Rugezi, ambayo yanayoripotiwa huko Rugezi. Hayo ndiyo tutakuja kukuelezea na mengine mengi kadhalika. Kama kawaida, sisi ni Congo Yetu News TV. Tunakusalimu mahali popote ulipo, wewe ambaye umeamua kutufuata kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Letu ni kukuletea yale yanayoendelea kuripotiwa huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo la alama la kengele limeandikwa subscribe ama saboni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na jambo lingine la maana kwetu kwako ni kubonyeza button hilo limeandikwa like ama eme kwa Kifaransa. Hapo utakuwa umefanya kazi bora zaidi. Naam, leo hii ni tarehe 21 mwezi ni wa 5 mwaka ni wa 2021. Habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuthibitishwa katika maeneo tofauti huko Sud Kivu na Nord Kivu. Chanzo cha usalama mdogo ama mzozo huo ni vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23 ambao ni makundi yanayomiliki silaha ambayo yanayopigana na jeshi la taifa FARDC ambalo linaloungwa mkono na jeshi la Burundi pamoja na wazalendo na kundi la FDLR. Bila kuponda muda, hacha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo taarifa yetu tutazianzia huko Sud Kivu katika tarafa la Fizi territoire, tarafa la Fizi huko maeneo ya Minembwe Haut Plateau ama huko Minembwe katika maeneo yanayojulikana kama Rugezi huko Collectivité Lulenge. Rugezi imeripotiwa kuwa na mapambano mnamo Jumamosi, Jumapili na jana siku ya kwanza ya pili, mapambano ambao yameacha mambo mengi na yameacha masomo kwa makundi haya ambayo yanayopigana. Kwa sasa ukweli wa mambo ni hupi? Nani anayemiliki Rugezi? Nani yuko Rugezi? Nani ambaye ameweza kumfukuza mwenzake huko Rugezi? Hayo na mengine mengi ndiyo nakuja kukuelezea sasa hivi.
Jambo jambo, ndugu yangu, nipashe Info du Grand Lac. Bongo hayamalizaka vita, bongo tasumbua population bure. Mi nasema tu kama balimiambia biko Rugezi, bamipe video bila provisoire 60 morts 34 mateka di Burundi. Na kama mnataka mi nitamipa precision ya kumipatia mavideo ya mateka yoi. Mwache bongo, mwache bongo, vita itamalizika na bongo moshere. Kuna kazi ya kudanganya bandugu yenu. Mwende tena, Mwende tena mpate ingine kya mtemakuni. Ndio tunachoka na bongo wenu, tunachoka na bongo wenu.
Hali hivyo ndivyo ilivyo huko Rugezi. Habari tunazo za ukweli tena za kuaminika ni kwamba jeshi la Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi pamoja na FDLR na FARDC ndio wameweza kuvamia vijiji ama maeneo ama maeneo ya kundi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23 huko maeneo ya Rugezi. Habari zinasema ya kwamba Wazalendo, FDLR, jeshi la Burundi wamekuja wakiwa wengi mno, ambapo wanasema ya kwamba idadi ilikuwa ni wanajeshi zaidi ya 1000 ambao walikuja wakipitia njia tatu ili waweze kushambulia Rugezi na kuvurusha kundi la Twirwaneho na kundi la M23 linalopatikana huko. Habari zinasema ya kwamba jeshi la taifa na wazalendo pamoja na jeshi la Burundi walikuwa wameita FDLR ambazo zilikuwa huko Lulenge na maeneo mengi, wakiwaambia wakuja wawapee msaada na wawasaidie kukamata vijiji vya Rugezi wakielekea Minembwe. Na walikuwa wamekubaliana ya kwamba baada ya kukamata Rugezi hawa FDLR watapewa ng'ombe 200. Ndiposa FDLR walikuja kwa mwaliko huo wakiwa wamejihami vikali pamoja na jeshi la Burundi na jeshi la Wazalendo na FDLR FARDC. Wote wakiwa na lengo moja, nia moja. Lengo ilikuwa ni kukamata mji wa Rugezi. Walipofika huko Rugezi wamepata jeshi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23 wako hapo. Mapambano yalianza hapo hapo Jumamosi, lakini hapo waliweza kufaulu FDLR, jeshi la taifa na wazalendo wakawarudisha nyuma kundi hili la Twirwaneho na M23. Lakini habari za ukweli zinasema ya kwamba waliporudi Jumapili, kundi hili la Twirwaneho na M23 nao walikuja wakiwa wamepata msaada na kuweza kuwavurusha wanajeshi wa FDLR, kundi la Burundi na kundi la FARDC pamoja na kundi la Wazalendo. Habari za ukweli tena za kuaminika zinasema ya kwamba sasa hivi tunaporipoti habari hizi leo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka wa 2024, habari zinasema ya kwamba Rugezi iko mikononi mwa jeshi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23. Habari zinasema ya kwamba baada ya mapigano makali ya siku tatu, jeshi hili la FDLR pamoja na Wazalendo na jeshi la taifa wameweza kukimbia. Na habari kutoka huko Rugezi zinasema ya kwamba raia wote ambao walikuwa wanaishi vijiji hivyo vya Rugezi wameweza kutoroka na kukimbia. Kwa sasa wa mwisho wako huko maeneo yanayojulikana kama Gasiro na Rwala ukielekea huko Mirimba. Na raia wa Kifuleru wanasema ya kwamba wana shauri vijana wao waache vita, ya kwamba hawawezi vita hii, ambapo wanasema wanaenda kuchokoza baada wanakimbia. Wao wanasema ya kwamba jeshi hili la Twirwaneho pamoja na M23 huenda watafuata hadi huko Milimba. Ndio sababu wanaambia watoto wao waache vita ili waweze kujisalimisha kwa kundi hili la M23 na Twirwaneho wanalopatikana huko Rugezi. Habari za ukweli ndio hizo katika vyombo vya habari na kwa social media, mitandao ya kijamii tofauti, watu wanaongea mambo tofauti, lakini ukweli wa mambo kwa sasa, Rugezi iko mikononi mwa jeshi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo wewe unayetufuata kwenye chaneli yetu. Asante sana.